Nashindwa hata nianzeje, lakini
Hadi umenenepa. Hebu sogeza mic vizuri kidogo. Sogeza mic kidogo.
okay.
Au mshikie like this.
Kwa kweli nashindwa nianzeje. Asante. Nashindwa nianzeje kwa sababu na furaha alafu sielewi nianzie wapi, lakini mnamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuniambia kitu ambacho naweza nikawaambia mkanielewa. Nina changamoto, nilikuwa na changamoto no, isha kwa jina la Yesu.
Wow, Jesus.
Nilikuwa na changamoto ya kichwa miaka 16. Na miaka 16 hii nilikuwa naumwa tu ile miezi ya Ramadhani, mwezi wa ile miezi ambayo Waislamu wanafunga, ule mwezi wa wanaita mwezi mtukufu, afu na mwezi wa kuna miezi ile ya mwezi wa 12 na mwezi wa 6. Sikumbuki ni nini, lakini miezi ile ambayo Waislamu wanakuwa kwenye zile sikukuu zao zile za kufunga alafu na zile za kuchinja wanaita. Kwa ile miezi yote nilikuwa napata shida ya kichwa.
Yes.
Na nimekuwa na hii kitu miaka 16 kama nilivyosema. Kwa hiyo nimesurvive hivyo, nimeenda Muhimbili hakuna tatizo, nimeenda TMJ Regency, nimefanya CT scan, nimefanya MRI na hakuna ugonjwa ulioonekana. Sasa nikawa naumwa na kinauma kwa siku zaidi ya mara 5 au mara 6. Kwa hiyo dawa yangu kubwa kwa siku, naweza nikaumwa asubuhi mpaka saa 4, nikastop saa 6 mpaka saa 7, nikastop saa 8 mpaka saa 9, nikastop, and then usiku unakuwa ni usiku mzima.
Kwa siku.
Kwa hiyo kuna sehemu ambayo sikuenda. Nimeenda kwa waganga, waganga wote, nimeenda Arusha, wanaita msitu wa Tembo kule, nikaambiwa natakiwa nifike saa 8 za usiku ile eneo ili nikutane na mganga. Nimeenda Kenya kwa waganga, nimeenda Arusha. Hakuna sehemu ambayo sijaenda, Mwanza. Lakini kwa kweli sikuweza kupata ahueni. Na kwenye kipindi hicho nikawa nafanya kazi na mjomba wangu, na kwenye hicho kipindi pia nikawa na changamoto ya kutaka kuacha kazi, lakini nikawa kama nimefungwa. Kwenye hiyo miaka 16 ni kwamba nafanya kazi lakini sioni ninachokifanya. Yaani nafanya kazi kufa na kupona. Nikipata ahueni kwenye biashara na kwenye ugonjwa narudi dukani nafanya kazi, na katika kufanya kazi huelewi unafanya nini. Unaweza ukaenda nyumbani umefanya kazi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 za usiku, lakini unarudi na mkate wa shilingi 1000. Unafika nyumbani naanza kugombana na mke, na mke wangu akatengenezewa mazingira ya kwamba nisiweze kumtambua ni mke wangu. Kwa hiyo nikawa namuona kwenye mtu wa sura ya kawaida, yani ya tofauti kabisa. Naweza nikafika nyumbani mnaanza kugombana, au nalala sebuleni, nalala store, nalala wapi, ili mradi tu no communication. Na nimesurvive hivyo hivyo, nimepambana kila mahali kwenye yani vitu siwezi kuelezea, lakini baada ya kuumwa sana mwaka huu na dawa yangu kubwa sasa, baada ya kwenda hospitali na kukosa huduma, nikaambiwa sasa tutakupa tu sindano za kupoza maumivu lakini sio dawa. Na nikachoma sindano 26 kichwani. Sasa moja iliniletea shida 26 kichwani.
20 na ngapi? Wapi? Kwa mfululizo, sio mara moja, mfululizo.
Kwa siku nilikuwa nachoma sindano, kuna siku unaenda wakiangalia situation niliyokuwa nayo wanaweza kunichoma sindano 3, saa nyingine 4, saa nyingine za kichwani zote.
Za kichwani zote.
Sasa moja iliniletea shida ya kichwa, akanichoma badala ya kuchoma mshipa ya fahamu akanichoma mshipa wa kichwa. Kwa hiyo kichwa kikavimba, wao wakanivalisha kama POP ambao nilikuwa na survive. Nilikaa nalo kama miezi 3. Sasa baada ya kuzidiwa na hali kutokuwa nzuri, ikabidi sasa niwe naingiza kichwa changu kwenye friji. Asubuhi kwenye freezer mle nakiweka kinakaa kama nusu saa nakitoa.
Kwenye freezer nusu saa anaingiza kichwa. Jesus.
Sasa baada ya hapo ndugu zangu wamehangaika, wameteseka, nimetumia hela nyingi, basi wakaniambia tunaomba uje Arusha, na utakapofika tu Moshi, ukipanda gari la Arusha hakikisha kwamba umefika pale pale paandikwa karibu Arusha. Sema tu naomba magonjwa yangu yote yaishie kule nilikotoka.
Powerful.
Kwa hiyo kwa imani ile niliyoambiwa na kwa imani niliyoibeba kutoka Dar es Salaam baada ya maumivu hayo, na nilitoka nikiwa nimebebwa na nilipelekwa kule nikiwa na ndugu yangu mmoja ambaye baada ya kunifikisha yeye alirudi kwa sababu ya kuwahi kazi. Kwa hiyo nilivyotoka tu kesho yake nikafika Arusha kwa mdogo wangu, kwa kaka yangu ambaye aliniagiza niende. Nilipofika nikamwambia kaka, sijielewi, natamani ufunge kila kitu kuanzia redio. Akaniambia hapana, sikiliza tu mahubiri. Nikamwambia hapa nilipo niko kama kichaa, kwa hiyo naomba ufunge kila kitu, nahitaji sehemu ambayo imetulia. Akaniambia hapana. Sasa nikiwa pale akaniambia kuna kitu nataka nikupe.
Living water hizo.
Kuna perfume. Aliniambia kuna perfume nataka nikupake. Sasa wapendwa,
Akaambiwa kwamba kuna perfume ambayo anapaswa apake. Living water. Mimi kwamba kuna ambao mlopata living water, si ndio?
sasa kupitia ile mimi nikawa simuelewi, lakini nikawa nimepata usingizi wa ghafla, na wakati huo akawa anaendelea kusali na kunipulizia. Kwa kweli kuanzia pale nilianza kujihisi tofauti. Kwanza nilisikia njaa, maana nilikuwa sina hamu ya kula.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa makofi mengi zaidi ya shukurani. Jesus.
Nilikuwa Nasumbuliwa na swala la usingizi. Mimi kwa siku nilikuwa nalala lisali moja tu. Kwa hiyo nilikuwa na usingizi wa miezi kama 6, kuanzia mwezi wa 3 mpaka kile kipindi.
Jesus.
Yaani nyuma kabla ya pale nilikuwa sipati usingizi. Kwa hiyo nikilala lisali moja tu ndio basi. Kwa hiyo muda mwingine wote ni kukesha, kulia na kumwambia Mungu kwa nini nimezaliwa, kwa nini. Yaani nilikuwa natoa lawama zote. Baadaye wanakuambia labda baba yako sio huyo. Yaani vitu vingi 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 ambavyo havifai hata kuelezea. Lakini baada ya yale maji, wapendwa, na imani niliyokuwa nayo baada ya kusema kwamba mimi kuanzia leo magonjwa yangu yote yameishia kule nilikotoka. Nilivyokanyaga tu Arusha. Yaani kwa kweli nakumbuka siku hiyo, kesho yake sikuwa na hamu ya kwenda kanisani, lakini niliamka nikaja kwako asubuhi.
Yes.
Nimefika kwako asubuhi nikakuelezea, na nilipokuwa na ile POP yangu nilipata shida sana. Kwa sababu nilivyokuja kule getini nilikuwa naambiwa kwamba pia nisikae sehemu ambayo ina kelele. Sasa nilivyoingia kanisani nikasema, Mungu, hizi speaker nitaweza kusurvive hapa? Nikasikiliza zile kelele kwa dakika 3 nikiwa nje ya kanisa. Lakini nikamwambia Mungu, shetani huyu pepo kuanzia leo ashindwe katika jina la Yesu.
Jesus. Woo.
Nikaingia kanisani nikakutana na zile kelele. Kwanza nashangaa nilivyofika tu mimi nikamwambia Mungu, mbona nakosa vitu vizuri huku duniani namna hii? Yaani mimi ndo wakunitenga na hivi vitu vizuri na kuniambia nikae sehemu ambazo hazina sauti, nimsikilize nani sehemu ambayo haina sauti? Nikamwambia Mungu, kuanzia leo naomba tena hata speaker ziongezwe. Kwa hiyo nikaingia kanisani nikiwa na ujasiri, nikimwambia Mungu magonjwa nimeacha kule, nikaendelea kujipaka ile perfume yangu mpaka ibada inaisha, mpaka niliposhikwa na mtumishi. Kuanzia siku ile mpaka leo afya ikaanza kubadilika, nikawa sina chochote kwa sababu muda wote huo sina kazi
Hebu tena mtukuze kwanza Yesu kwa ajili yake tena. Mtukuze Mungu anayeponya, mtenda miujiza. Jesus. Kwa hiyo kuanzia ile siku kukaa kabisa vizuri kabisa.
kabisa. Swala la usingizi likaanza kuja taratibu taratibu. Dawa zile nilitoka na furushi la dawa kutoka Dar es Salaam. Nilikuwa na furushi, yani nililitupa kule kule Arusha.
Yes. Li sulfate, unajua kwamba ni sulfate la cement. Lina dawa, kwa maana yake ni kuchambua kwamba nianze na ipi leo. Aha.
Kwa hiyo baada ya pale, wapendwa na watumishi wa Mungu, nikaanza kupata hueni na kuanza kupata fahamu. Maana nilikuwa fahamu zangu hazipo, nilikuwa sipo duniani. Nikaanza kujitambua niko wapi, nikaanza kujua hapa ni wapi, huyu ni nani, natakiwa kufanya nini, na nikaanza kupambana na maombi. Muda ambao napata chance ya kuomba, nikawa namwambia Mungu, nilikuwa na miaka 15, miaka 10 sijawahi kwenda kanisani. Kwa hiyo hata kusali nilikuwa sijui, kuomba nilikuwa sijui, nilikuwa nimefungwa, Biblia nilikuwa sijui chochote, hata kusali. Nikamwambia Mungu, naomba unipandishe kiwango ambacho unajua kitaenda kunisaidia. Nilikuwa nina afya mbovu.
Yes.
Maana nilitoka Dar es Salaam, nakumbuka nilikuwa na kilo 65 na nilikuwa sio wa kawaida. Nimefika Arusha, nimekaa kwa dada zangu wamenihudumia na ibada kila muda, nikawa najitahidi. Wakati mwingine nakosa nauli, mtumishi ananiambia njoo nauli nayo. Nakumbuka alinitumia nauli hadi nyumbani kwa ajili ya kwenda kanisani na sadaka. Nikamwambia Mungu, naweza nikaonekana kama ni tajiri lakini si chochote, lakini hii afya ulionipa, hata usiponipa hela, hela ni kitu gani? Inanitosha. Kwa hiyo nipo hapa, unaweza kufikiri labda nafanya kazi yao na ni mlinzi wa mtu sijui Ikulu wapi, lakini I don't have anything. Ni neema za Mungu zimenifanya nikawa hivi, na ninaweza nikaongea mpaka kesho kwa maana ya ushuhuda, lakini kikubwa kabisa jamani, yani kikubwa kikubwa, mtu ukimpenda Mungu na ukaamini na ukafanya na yakakaa ndani ya moyo wangu, ukaondoa unafiki ule wa duniani, ukaondoa yale yote ambayo yapo kwa ajili ya kututesa sisi wanadamu, ukaondoa yale yote ambayo unaamini kabisa kwamba hii njia sio ya Mungu, ukasimama ukaja kanisani ukiwa msafi kwamba naenda kanisani kutafuta kitu fulani, naenda kanisani kwa ajili ya kumwambia Mungu shida zangu, siendi kumwambia mwanadamu, siendi kuhangaika na mwanadamu.
Jesus. Jesus.
Maana mjomba wangu aliyekuwa ananitesa mimi nilimwambia Mungu, shughulika naye wewe, mimi kama mimi sitamuweza, hivi vita si vyangu, ni vya kwako. Kwa nilimwachia Mungu, nikawa na kesha usiku, naamka napambana, naomba, nikamwambia Mungu nifundishe hata maneno ya kuongea, hata ya kusema juu ya yule baba, maana mimi sina chochote, sina silaha, yeye ana hela na kila kitu, lakini mimi sina chochote. Mimi Mungu nakuomba niwezeshe tu nipate ugali wa kwangu na watoto wangu, nile nishibe, nikutumikie wewe katika maisha yangu, nipambane naye. Kwa hiyo hapa nilipo wapendwa, hii afya nilionayo ni afya ya Mwenyezi Mungu na ni zawadi. Na hapa nipo, na nilipotoka Arusha nilimwambia Mungu naona nifike Dar es Salaam niwaibishe wale wote ambao walikuwa maadui zangu. Leo wananiuliza hivi ni afya yako umevimba? Nawaambia nimevimba na Yesu.
Hebu tena mtukuze Yesu zaidi. Watakuuliza ni afya yako au umevimba, lakini neema ya Mungu iliyo juu ya maisha yako itakupendezesha, itakuinua, itakuweka mahali pa utukufu zaidi na zaidi. Na kuna lile jambo moja ambalo la kifedha Mungu alilolifanya.
Okay.
Hebu tupie kwa kifupi tu sana.
Kwa kifupi pia nikawa napambana na mtumishi, nikawa namsumbua mpaka wakati mwingine napata changamoto, nikamwambia Mungu, kwenye ile kazi ambayo nimefanya kazi miaka 17, niko na mjomba wangu. Alikuwa ananiambia kwenye kazi utachukua tu hela ya kula basi, miaka 17. Ilikuwa ni duka la jumla ambalo lina thamani kama something like milioni 60 pamoja na mikopo mikopo, lakini nachukua tu hela ya kula na nilifungwa. Wewe assume nina watoto wawili wanasoma, lakini nachukua tu eti hela ya kula. Huwezi kuchukua hata akiba ukaweka pembeni, ukafanya chochote. Maana nimetekwa na naenda bwana, hapa chukua tu 5,000, 2,000, labda hata kuna wakati fulani yaani ni vitu vya ajabu, naweza nikaelezea mkaona kama ni picha au ni igizo, lakini haya akikukuta mtu unaweza ukaelewa. Wanadamu wa sasa hivi wamebadilika, binadamu tunatakiwa tumwangalie sana Mungu, wamekuwa watu wa ajabu. Nilitekwa, nikawa niko kifungoni, nikawa niko gerezani. Mke wangu wakati huo kumbe mimi sikujua, alikuwa anachukua nguo zangu anaenda nazo kanisani, anachukua ndala zangu, viatu vyangu anaweka kanisani. Lakini
Makofi kwa kina mama, makofi kwa kina mama. Hebu tena wapongeze kina mama kwa makofi. Kina mama oye. Kina mama oye.
kwa hiyo leo zile nguo ziko kanisani, nikamwambia Mungu naomba zibaki kwa ajili ya kukumbushwa kule. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa napambana na mtumishi ni kumwambia naomba kama kuna chochote ambacho ni haki yangu, chochote ambacho kinafanana na mimi kwenda kuanza maisha, kwa sababu sina chochote. Sasa hivi ninaishi kama omba omba. Nikamwambia Mungu naomba hilo neno liondoke ndani ya kinywa changu, na kama kuna kitu kinamgusa yule baba basi kikafanyike. Kwa hiyo nimepambana na yule baba kwa ajili ya kumwambia kwamba nataka tena nisifanye kazi na wewe, na natamani niende nikajitegemee. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho unahisi mimi kiko kwako, naomba unisaidie. Akaniambia hakuna kitu ambacho utakao upate hapa, hakuna chochote. Wewe nenda, kwa sababu sijakufukuza kazi, umeamua kuondoka mwenyewe. Basi mtumishi akaniambia usiogope, wewe tutapambana naye na atakuita yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndani ya siku mbili zilizopita nakumbuka niliandika barua kumwambia sitaki tena kazi. Baadaye akaniambia ile barua imemchoma, sio imemuumiza, imemwangusha, amepata pressure na nini. Nikamwambia,
Hebu tena ongeza makofi kwa Yesu.
mtumishi akaniambia we endelea kuomba, endelea kuamini. Nakumbuka kuna siku moja nilikuwa kwenye maombi saa 8 za usiku. Maana kuna message iliniambia kuniambia maombi ya saa 8 mpaka saa 9 yanajibu. Na kweli nakumbuka nilifanya kama siku 7, naamka saa 8 mpaka saa 9 kila siku. Naambia Mungu kwanza naomba unionyeshe watesi wangu, alafu cha pili kama kuna chochote ambacho kinanihusu kwenye ile biashara, aniite mwenyewe, mimi sitaenda. Aniite yeye mwenyewe kwa kunipigia simu niende. Kwa hiyo Mungu akafanya. Kwanza nikiwa kwenye yale maombi nikawa nakutana na viumbe vya ajabu kwenye ile bustani ambayo naishi pale, na nikawa nimeambia Mungu naomba vife katika jina la Yesu. Havikufa na vikawa vinatoka nje ya geti, na vikumbuka ni vitu vya ajabu sana.
Na mwisho wake ikawaje?
Basi baada ya hapo ameniita wiki iliyopita akaniambia naomba uje, ila kiwango ambacho uliniambia hakifanani na jinsi nilivyo.
Sababu ya time.
Naomba unisaidie, mimi nitakupa kiasi hiki cha hela kwa ajili ya kwenda kuanza maisha. Kwa hiyo tafakari, and then Jumatatu kuanzia kesho, kesho kutwa nimpe jibu kwamba kama ameafikia afanye kile ambacho kinafanya ili roho yake ibaki na amani.
Na tena sio pesa kidogo, ni pesa nyingi sana. Alipata nafasi ambayo nakueleza ni nyingi sana, millions of money. Mamilioni ya fedha. Haleluya. Okay, neema kubwa ya Mungu. Hebu sogea hapa tukutamke neema. Kila mmoja hebu nyoosha mkono. Simama tu, simama tu, simama tu, simama. Kila mmoja hebu tamka hebu neema ya Mungu juu yake. Simama tuko hapa. Tamka neema ya Yesu Kristo juu ya maisha kuanzia saa hii. Pokea neema hii. Pokea nguvu za kushinda zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Ukaangaze na kustawi katika upya kuanzia leo. Natamka uzima juu yako, kwenye afya yako kuanzia leo. Umelindwa kwa damu ya Yesu. Changamoto ya miaka 13 haitarudi tena. Ukawe na miaka mingi ya furaha, neema na baraka tele. Kuanzia leo pokea nguvu hii na uchumi wako ukaangaze na kustawi katika jina la Yesu. Free Jesus mighty name. Thank you Jesus.